Mkuu wa Wilaya ya Morogoro Mussa Kilakala amewataka maafisa usafirishaji Manispaa ya Morogoro kufanya kazi kwa uadilifu na uaminifu badala ya kujiingiza kwenye vitendo vya uhalifu. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa Chama cha Ushirika Akiba na Mikopo kwa waendesha bajaji na pikipiki, Kilakala amesema operesheni iliyofanywa na Jeshi la Polisi siku za hivi karibuni imebaini uwepo wa pikipiki nyingi ambazo hazijasajiliwa ndani ya Manispaa ya Morogoro, huku nyingine zikihusishwa na matukio ya uhalifu katika mikoa jirani.
Serikali inajua changamoto zenu, na ndio maana kila wakati inajadili na kuja na majibu ya changamoto zenu. Zinazofanya matukio Dar es Salaam na mikoa mingine, kitovu chao kinakuwa Morogoro. Morogoro ndio inakuwa kichaka cha wahalifu wa bodaboda, bodaboda zilizoua, bodaboda zilizoibiwa ziko hapa. Tusikubali kutumika kwenye jambo hili. Hii ajira ni ya kwenu. Nyinyi ndio muwe wa kwanza kuwafichua kwa jeshi la polisi hao watu, na hao watu mnawajua, na pikipiki hizo wanakuja kuziuza Morogoro, na ndio maana tunakuwa na pikipiki nyingi Morogoro hazina majina yetu, hazijasajiliwa. Nimepokea kesi nyingi kutoka kwenu, kwa hiyo niwaombe sana. Changamoto nyingine tunazisababisha wenyewe. Usikubali kutumia chombo chako kama hakijasajiliwa. Unaweza ukatumia bodaboda ambayo umeuziwa na mtu tayari ishaua maeneo mengine, wewe unapewa unaitumia, na baadaye aliyekuuzia humjui, kwa sababu alikuja tu kufanya biashara hiyo, ameondoka. Niwaombe sana vijana wenzangu, heshimuni kazi yenu.
Katika kukabiliana na mikataba kandamizi inayowakumba maafisa usafirishaji, ofisi ya mkuu wa wilaya ya Morogoro imeahidi kutoa mwanasheria atakayesimamia mikataba hiyo ili kuhakikisha inakuwa ya haki na kutokuwa na upendeleo kwa upande wowote.
Ofisi ya mkuu wa wilaya itatoa mwanasheria kwa ajili ya mikataba yenu mtakayoingia. Tutatoa mikataba ambayo pande zote zitakuwa na haki, sio mikataba ambayo ina haki kwenye upande mmoja. Leo nitakabidhi hundi yenye thamani ya shilingi milioni 10 ambayo itaingia kwenye mfuko wa SACCOS ya bodaboda na bajaji kwa manispaa ya Morogoro. Hii fedha si ya mtu, ni fedha ya jumuiya ambayo wanayopaswa kunufaika nayo ni wana SACCOS. Tuweke utaratibu wa kusoma mapato na matumizi kwa wanachama wetu. Tuongoze SACCOS kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa shirikisho la bodaboda taifa, Saidi Chenja, amesema chama hicho kitakuwa msaada mkubwa katika kupunguza mikataba kandamizi.
Tumekuwa madereva tukiumia, lakini hata mkataba ule ambao wanatupa unakuwa haumjali dereva na hauna tija ya dereva. Dereva akiugua tu ndani ya wiki anaambiwa kavunja mkataba na anaporwa hizo pikipiki. Huu sasa tunakuja ni mkoa wa tano, na lengo langu kwamba nifikishe fursa hizi mikoa yote 32.
Tutahakikisha kusimamia misingi ya sheria ya katiba, mwongozo mzima wa SACCOS. Hii SACCOS imeanza leo tarehe 21, itadumu milele.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Morogoro, ni mimi Vedasto George wa Daily News Digital.